Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msaada wa haraka sana unahitajika kutoka kwako wewe Muislam mwenye kupenda kheri. Ili eneo unaloliona ni eneo la Madrasa Tawfiq ambapo wanafunzi wa madrasa walikodisha kwa ajili ya kuweza kujisomea, kusoma elimu ya dini, kujifunza kuhusu Mwenyezi Mungu, kujifunza Qur'an na masomo mbalimbali ya dini. Hapa hukaa watoto wakisoma dini kila siku kasoro siku ya Ijumaa. Kama unavyoona, hili ni banda ambalo limeezekwa kwa bati juu, lakini pia limesimamishwa kwa nguzo za miti ambazo zimewekwa na kuwekwa kama ulivyo unavyopaona. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hizi nguzo zote ambazo unaziona hapa chini tayari zimekwisha oza chini, na muda si mrefu nguzo yoyote katika hizi endapo kama itamalizika tu kuliwa na mchwa, basi inaweza ikaanguka, na ikianguka basi huenda hata banda lenyewe pia likaanguka. Sasa imagine kwamba tunaweza likatokea tukio hilo wakati watoto wakiwa darasani wanasoma. Na hili ni eneo ambalo si tu watoto wanasoma, bali kuna watu hukaa kila wiki kwa ajili ya kufanya dua. Kwa namna yoyote ambayo wewe utakaweza kusaidia, basi hii itasaidia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, kwa sababu watoto wanasoma dini na kuna watu kila Jumamosi na Alhamisi hukaa hapa kwa ajili ya kufanya dua, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa changamoto na shida na mambo yanayowakabili. Na wewe jitolee kwa kufanya lolote. Tunahitaji tufanye marekebisho hapa, tunahitaji nguzo, hata juu pia kuna baadhi ya bati kama tatu zimepelea. Tunahitaji nguzo kwa ajili ya kuwezeka, kuweka nguzo imara hapa na kuweka rafu floor chini ili watoto wasome katika hali ya utulivu. Pia hatuna hata mazulia, kama unavyoona wanakaa chini watoto wakisoma. Basi tunahitaji msaada wako kwa namna moja ama nyingine inshallah. Nambari ya simu iko hapo katika skrini yako inapita. Itizame nambari ya simu ya M-Pesa, na madrasa hii ipo Mlandizi Kibaha. Basi ukitoka pande zozote zile, kutoka Dar es Salaam, kutoka nje ya Dar es Salaam, we shuka Mlandizi. Ukishuka Mlandizi basi unaweza ukapiga simu kuwasiliana na mwalimu inshallah, ili uweze kufika kama unataka kufika, au kama unataka kutuma mchango wako uweze kusaidia. Kumbuka watoto wanasoma dini, wanajifunza kuhusu Mwenyezi Mungu hapa kila siku, na hii ni hatari kwa sasa hivi, na zitakapoanza mvua tu basi pia itakuwa ni shida nyingine kubwa. Kuna ukarabati ambao ni mkubwa, unahitaji fedha kwa ajili ya kuweza kukarabati hivi. Lakini jambo la mwisho nilisemee, kama pia una uwezo wa kifedha, wa kiuchumi kwa ajili ya kuwatafutia madrasa hii eneo ambalo watakalojenga madrasa yao sasa, maana eneo hili ni eneo ambalo wamelikodisha na wanalipia kila mwezi ili wao wapate kusoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.